Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa. Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tukiwa Ramadhani ya tatu inshallah. Kwa wale ambao hamko sawa leo, basi tunakuombeni afya, ambao mambo hayakuamka vizuri inshallah huu ni mwezi wa dua, tumwombeni Mwenyezi Mungu biidhnillah atayatengeneza. Penye dhiki basi kutakuwa kuna faraja inshallah, lakini wanaoumwa inshallah Mwenyezi Mungu akupeni shifa na tuendelee kupata fadhila za mwezi mtukufu Ramadhani. Mimi ni Rashid Salim Hamed, wakati huu tena wa jioni, ukiwa katika maandalizi ya hapa na pale kuelekea kwenye iftari, na shukuru sana kuwa Al Fatah TV Online ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani imekuwa ni sehemu nzuri kwako na imekuwa ni darasa tosha, tukiwa naye Sheikh Salum Saba. Tunaendelea kudadavua na kuchambua mambo mbalimbali ambayo ni mahususi hasa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo katika studio zetu na kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja tunaye Al-Alama Sheikh Salum Saba, na tutakuwa tukizungumzia uhusiano baina ya imani na funga. Hii ndio mada yetu na mazungumzo yetu yatajikita katika uhusiano baina ya imani na funga. Al-Habib, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi Ramadhani na mikiki mikiki?
Vipi hali yako? Alhamdulillah, tumeshaanza kuizoea Ramadhani. Make majuzi majuzi kuna wengine walijisahau kuwa ni Ramadhani, wakala kidogo, lakini wakakumbuka. Unajua, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Waswahili wanasema mwanzo mgumu, unaweza kujisahau. Basi inshallah Mwenyezi Mungu hiyo saumu yao amewakubalia kwa sababu hawakujua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man akala au shariba nasiyan falyutimma saumahu, aliyekula au kunywa hali ya kuwa amesahau basi naendeleze funga yake inshallah taala.
Naam,
Mwenyezi Mungu ndio katika rehema hizo, basi na sisi tumeshaanza kuizoea.
kabisa Naam.
Naam.
Uhusiano baina ya imani na funga.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika dini ya Kiislamu ibada zote zinahusishwa na imani.
Naam.
Hakuna ibada inayowekwa mbali na imani. Kwa maana nyingine, imani ndio shina, ibada ni matawi.
Naam.
Pasipo na imani hakuna ibada. Kwa hivyo mtu hata akiabudu lakini hana imani na ibada ile, itakuwa amefuata mkumbo tu, lakini yeye hayumo katika nini? Katika ile ibada. Ndio yale ya kusema kwamba kuna watu wanaalikwa shughulini na kuna watu madoezi wanaingia tu, haidhuru watakula pale, lakini madhumuni ya karamu sio wao.
Naam.
Kwa hivyo imani ije kwanza, alafu ndio ije ibada. Na saumu kwa kweli ni ibada inayohitaji imani hasa, kwa sababu saumu aghlabu haina ria. Wamefanya uchambuzi wanazuoni wa Kiislamu, wasema ibada nyingi huingiliwa na ria. Si kwa kila mtu bila shaka, lakini wako watu ambao wanaweza kuwa na ria.
Naam.
Lakini ibada ya somu kuingiliwa na ria ni jambo moja gumu sana, kwa sababu katika hali halisi mtu aliyefunga sa hana haja ya kujionesha, kwa sababu hata akijionesha kuwa amefunga, tuna uhakika gani kuwa amefunga? Anaingia chooni na chooni kuna maji, akiamua kunywa, akiwa anatembea na pipi mfukoni, alafu wakati wa kusinzia tu mchana akaitia moja, yuko msikitini lakini anamungunya pipi, nani atajua?
Zaidi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika waliomuona pale waliopewa kazi ile. Na wakati mwingine hata malaika wanaweza kuwa wasimuone, lakini Mwenyezi Mungu anamuona. Kwa hivyo ni ibada yenye siri sana, yenye siri sana ibada ya funga. Na kwa hivyo kama hajafungamana na imani haijawa kabisa ibada ile, kwa sababu haina kujionesha. Hata ukijionesha wewe ni bure tu. Maana ufunga ya kweli ni baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu. Tizama ule muda kutoka kuingia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Ni muda mrefu sana. Nani atakayekaa awe anakushughulikia wewe tu kujua umefunga hujafunga? Hata serikali ikijipa kazi hiyo itashindwa. Hata CIA wakijipa kazi hiyo kuwatizama binadamu wanaofunga watapata shida. Kazi hiyo wanaiona wanaifanya malaika na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni ibada moja ya siri sana, ina fungamano kubwa sana na imani. Na mtu ambaye imani yake imepevuka, ile njaa kwake inageuka raha. Pale anaposikia kuwa anahisi njaa hivi, anasema leo saumu kwa kweli basi anapata raha kwa sababu anaamini kuwa hii ni saumu ya sawasawa, nimefunga kwa ajili ya Allah. Tofauti na yule ambaye akisikia njaa anaanza kuona, saumu leo imenikaa, sijui nifungue, sijui nile. Unaona, anaanza kujitia wasiwasi. Ina maana huyu saumu yake ina mashaka. Lakini wanazuoni wanasema ikiwa hajala akajizuia, japokuwa ndani yake kapata hamu ya kula na utashi, atapunguziwa thawabu za ile funga, lakini bado atakuwa amebaki kuwa nini? Amefunga. Maana hizi funga zina daraja. Kuna mwingine anaweza kuwa kala daku halafu akalala akaamka saa 7 mchana, alfajiri imempita saa 7 mchana akaamka akaenda kakoga, anajisikia ndo kwanza ana nguvu. Kwa hivyo ile saa 8 hata kucheza mpira yuko tayari, sababu shibe yake ya daku amekwenda naye. Huyu hatusemi hajafunga, kafunga na sababu za kufunga nazo, lakini bila shaka fungu lake haliwezi kuwa sawa na fungu la yule ambaye aliamka akasali alfajiri akaingia kwenye harakati zake na funga yake mpaka akajenga mazoea ya kubaki na njaa na vitu vikawa vimekwenda katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kwa vyovyote vile funga ni ibada kubwa inayoshikamana zaidi na nini? Na imani. Ikiwa imani haipo, basi nafunga nini? Haipo. Inaweza kuwepo funga bila imani, lakini kuwepo imani bila ya funga ni moja katika mashaka makubwa sana, kwa sababu utakuwaje wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu halafu una uwezo wa kufunga, halafu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia na we hukufunga? Imani yako hatusemi haipo kabisa, lakini pana kitu cha kutetereka hapa, isipokuwa kama una dharura, basi zile dharura. Kwa hivyo imani na funga ni vitu vilivyoshikamana sana, kwa sababu funga ni ibada ya siri. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Ila sawm wa ana ajzi bih. Aiwa.
Ibada zote za binadamu ni zake isipokuwa funga, hii ni yangu mimi na mimi ndo nitalipa kwa ibada hii. Kwa nini aseme maneno yale? Kuonesha kwamba ibada ya funga ina utofauti ikilinganishwa na ibada nyingine. Ndio maana tuliwahi kusema kule kwamba ibada ya funga ya kweli haiwezi kuwa na ria, kwa sababu funga ni kitu cha ndani sana na ni cha siri sana cha mtu. Kwa hivyo ukifanya ibada ya funga sawa sawa, ukaribu wako na Mwenyezi Mungu unakuwa mkubwa. Na ndio maana pendekezo la wanazuoni wengi sana, ukienda kusema mimi na shida zangu nataka kuomba dua, basi tufunge siku ya Alhamisi alafu tuje tuombe dua. Wanatanguliza nini? Funga katika pendekezo. Pendekezo tu la baadhi ya wanazuoni katika kuiomba dua maalum, basi ambatana na kufanyaje? Na kufunga. Kwa sababu wanaamini kwamba ikiwa utafunga hasa kwa nia, basi itakuwa ni ibada baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wamewahi kusema kama ingekuwa Mwenyezi Mungu analifunua daftari kukuonesha funga zako na jinsi zilivyokwenda, kuna siku mwenyewe ungejitilia rongi ukasema siku hii nilifunga tu kama kufuata mkumbo. Alafu kuna siku ukajitilia tiki ukasema leo sawa sawa, leo nimefanyaje? Nimefunga. Yaani inategemea. Kuna wakati unajiona mwenyewe sasa unakwenda kumdanganya mtu na wewe umefunga. Au unapigiwa simu alafu unasema maneno ya uongo na wewe umefunga. Wengine hata kishakata simu unasema astaghfirullah, astaghfirullah, mimi nimefunga Na mambo. Kuna wakati unahamaki, unakasirika kama unataka kupigana hivi na wewe uko kwenye funga. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunafundishwa ukifunga usipigane, ukifunga usitukane, sio nini, vikorombwezo vingi sana vya kutengeneza ile funga. Kimsingi ukishafunga uwe na adabu nyingi sana.
Ndio hapa nataka kuuliza jambo hapa. Ulikuwa ukizungumzia, anasema anaacha chakula chake, kinywaji chake, shahawa zake liajli, kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Vyote hivi mwanadamu anaviacha kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Lakini je, yule ambaye tukiviacha hivi lakini mdomo wake bado hakudhibiti, Sheikh Salum Saba?
Ndio. Ndio maana tukasema ile ibada ya saumu kwa uchambuzi wa wanazuoni ina maximum, yani kiwango cha juu cha thawabu, halafu ina minimum na kiwango cha chini cha thawabu, na ina viwango vya katikati.
Naam.
Sasa kuna mambo yanaipunguzia ile saumu viwango vyake, unakuwa umepata kitu substandard, chini ya kiwango, na kuna vitu vinaiongezea ile saumu viwango vyake.
Kiwango.
Wako wanazuoni wamekwenda kuamua kwa ukali zaidi, wakasema ukisengenya saumu yako batil, ukisema uongo saumu yako Batil. Wamekwenda sasa katika mambo ya kiroho kubatilisha funga. Wengi wamesema pana, funga tunaisahihisha na kuibatilisha kwa mujibu wa mambo yanayoonekana tu, kwamba umenuia na umefunga, umeanza kujizuia na yale mambo yanayotakiwa ujizuie, kula, kunywa na mambo ya shahawati, kuanzia kuingia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Ukishafanya hayo, sisi tunasema umefanyaje? Umefunga.
Mfunga.
Sasa ikiwa hujala, hujanywa, hujafanya kile kitendo cha kijitu kizima, saumu yako ni sahihi. Suala kwamba ulitukana, ulisengenya, ulihamaki ovyo, ulisema uongo, uliapa uongo, ulidanganya, si ulifanyaje, haya yataipunguzia ile funga viwango vyake, lakini haiifuti kabisa. Wale wenye msimamo mkali wanasema ukisema uongo huna saumu, ukiapa uongo huna saumu, ukisengenya huna saumu, ukipigana huna saumu, ukitukana huna saumu, eh? Kwa hivyo kuna wenye misimamo mikali na wenye misimamo ya wastani. Mimi nasema saumu unayo, lakini viwango vyake vimefanyaje?
Imepungua.
Vimeshuka. Ingawa zipo hadithi wengine za Mtume sallam ambazo zina ukizitafsiri kwa haraka haraka unaweza kuona kama saumu imebatilika. Si kubatilika kwa saumu. Labda niilinganishe na kitu kimoja bwana.
Naam.
Ukiwa unasali Allahu Akbar ni maamuma, uko nyuma imam, ukafuata taratibu zote na umenuia kusali sala ile husika na uko tahiri, ukatoa salamu, sala imesihi, lakini pengine wewe mawazo yako yote hayako pale. Kuna mtu unamdai, ulitarajia utamkuta pale msikitini, hukumkuta, unajiuliza itakuwaje sasa na pesa zangu zile mimi na hivi na hivi. Je, sala yako ni batili au sala yako imepungua kiwango? Sitasema sala yako ni sahihi, lakini kiwango cha thawabu kimefanyaje? Kimepungua, kwa sababu sala ya jamaa ina daraja 21, kwenye riwaya 27, kwenye riwaya 25. Kwa hiyo utakuwa umeshusha daraja. Na saumu halikadhalika, unaweza kuishusha daraja, unaweza kuipandisha daraja. Wasia wetu sote tujitahidi kupandisha daraja ya funga zetu kwa kuepuka mambo ambayo hayatakiwi wakati mtu amefanyaje, amefunga. Nafikiri darasa zijazo zitaendelea kuchambua kwa
Tutakuja kuchambua zaidi, lakini tunazungumzia uhusiano baina ya imani na funga.
ndio.
Nini falsafa ya maneno hayo yasemayo man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi?
Hii ina wengine ndio wasema funga ni raba.
Naam.
Funga ni raba, yaani kazi yake kufuta madhambi.
Raba. Naam.
Moja katika kazi ya funga ni kufuta ndio tunarudi pale pale kwenye fungamano la imani.
Madhambi. Naam.
Yaani ile funga inageuka toba. Kuna toba specific unatubu kwa dhambi uliyoifanya, halafu kuna nyingine toba inatokea tu automatically, inafuta.
Naam. Inafuta.
Ni sawa na mtu ambaye amezoea kukoga. Kwa hivyo kama anakoga hata kama hana uchafu aliyouona utatoka, kwa sababu yeye amezoea kwamba ukifika muda fulani mimi nakwenda kukoga, nimehisi nina uchafu, sina uchafu, huu ni muda wangu wa kukoga, mimi nakoga. Kwa hivyo somu ni toba ambayo haina ulazima wa kukusudia na tubu kwa kosa fulani. Ni kule kukoga. Ndio anakuja kule kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba ingekuwaje mmoja wenu nje ya mlango wake pana mtu akawa anakoga ndani yake mara tano, je, mwili wake ungebakia na nongo? Masahaba wakajibu hautobaki na nongo.
La.
Akabasi huo ni mfano wa sala tano. Sasa hizo sala tano ndani ya siku moja mtu anakoga, yani mle ndani ya sala anatubu hata kama hajanuia kutubu. Basi nafunga ni suala la mwaka. Katika kila mwaka unakoga, kila mwaka unakoga. Kama ni mwaka kogwa, sio ule tunaozungumza wa haja zetu. Tunazungumza mwaka kogwa hapa, tunazungumzia nini? Kukoga kwa Ramadhani, maana kujifutia madhambi katika nafsi yako.
Naam. Imanan, imanan. Tunazungumzia uhusiano.
Ndio man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, atakayefunga Ramadhani kwa kuamini na kutarajia yale yaliyowekwa ndani ya Ramadhani.
Naam. Naam.
Katarajia nini? Katarajia kusamehewa madhambi, katarajiwa kuongezewa thawabu, katarajia kupandishiwa daraja.
Naam.
Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa aliyotangulia katika nini madhambi yake. Ndio kule kukoga. Sasa anakoga kila mwaka, kila mwaka mara moja.
Inshallah Mwenyezi Mungu nasijalie Ramadhani zetu ziwe katika viwango hivyo, na kwa kweli hatuna la ziada. Tukushukuru sana na tukutakie kila la kheri katika mwezi mtukufu Ramadhani. Sheikh Salim Saba alikuwa akizungumzia uhusiano baina ya imani na funga, na tumeweza kujifunza mengi katika kipengele hiki. Usikose kuwa nasi tena kesho biidhnillah ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sheikh Salim Saba, tunakushukuru sana.
Asanteni sana na nyinyi nawashukuru sana kwa kazi nzuri tunayoifanya kwa pamoja. Mwenyezi Mungu inshallah atuwekee thawabu zetu hizi tuzikote.
Amin ya Rab.
Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki.
Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar, na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.